Haji kwanza ni kijana wa hapa mjini na ameshare vilabu vyote viwili, Simba na Yanga. Baba yake amecheza mpira kwa mafanikio, yeye hajacheza, lakini ametoka kwenye familia ya mpira, kila kitu anakiona, ila maisha ndo yanamfanya mpaka Haji time anakuwa kama haeleweki, ila kila kitu prosper zote za kila kitu kinachohusu mpira Haji anakijua, hamna kitu ambacho hakijui. Kwa hiyo Haji kuna sehemu nimeona amezungumza mambo ya usajili, lakini kuna sehemu amewagusa mashabiki wa klabu zote za Simba na Yanga ambao watahitaji kwenda kuangalia mechi ya dabi siku ya tarehe 1. Amezungumzia sehemu ilipopelekwa dabi. Imepelekwa uwanja wa Amani Complex ambao unaingiza watu 14,000. Tumeuacha uwanja wa Benjamin Mkapa ambao unaingiza watu 60,000. Sio kama Amani sio Tanzania na hapastahili kucheza. Amani ni Tanzania, panastahili kuchezwa, ila wananyimwa haki mashabiki wengi kuangalia mpira. Uwanja unaingiza watu 14,000, Benjamin Mkapa unaingiza watu 60,000, lakini akaingia ndani zaidi. Kuna watu wanatoka Musoma, kuna watu wanatoka Sumbawanga, watu wanatoka Mwanza, wanatumia gharama zao, wanategemea akifika Dar es Salaam kwa magari, wanaenda Benjamin Mkapa, wanalipia gesti, wanalala, wanaondoka nyumbani. Leo akifika Dar es Salaam wanaacha magari, wanapanda boti kwa gharama kama aliotoka na Sumbawanga anaenda Zanzibar na akarudi Dar es Salaam akapanda gari tena akaenda Sumbawanga. Yeye ndo alichozungumzia katika hilo. Hata mimi nimeliona hilo, lazima tuangalie kwa jicho la tatu. Mashindano mengi Simba na Yanga zishacheza sana Zanzibar, na wala sio kama Zanzibar Simba na Yanga zikienda ndo mara ya kwanza. Waangalie na mashabiki nao wanaofanya mpaka vilabu vinakuwa na thamani, na wao wawape thamani vile vile, kwa sababu mtu kutoka Mbeya mpaka aje kuikuta Zanzibar shughuli yake sio ndogo. Gharama zinakuwa kubwa za maradhi, gharama zinakuwa kubwa za hata usafiri. Kupanda boti kwa dakika 45 tu shilingi 40,000. Aliyetoka Mbeya kilomita 800 kalipa 40,000. Kwa hiyo kuna vitu hapo nadhani kwa maisha ya kawaida kila mtu anajua. Katika hili mimi nimwambie Haji niko pamoja na yeye, na hata Watanzania wengi watakuwa pamoja na yeye. Walichokifanya ndugu zetu sio kitu sahihi. Yes.
Pengine ulitamani ichezwe hapo
Kwa sababu ndo sehemu ambayo watu wengi wanakuja na watu wakaja karelax. Leo sikatai kama hamna washabiki wanaotoka Zanzibar, lakini mtu akitoka Zanzibar ina maana akapanda boti moja tu, katoka Zanzibar kaja Dar es Salaam. Anayetoka Sumbawanga anapanda gari afu anapanda boti. Vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hata gharama zinakuwa tofauti, na hata uwanja, sehemu ambazo za watu wa hali ya chini ambao hawana uwezo wa kwenda huko ndio wanaingia wengi kuliko wale waliokuwa na pesa ambao sehemu yao ni ndogo. Mzunguko na ndo kubwa sana. Sasa kwa nini wanyime watu haki yao ya kwenda kuangalia mpira kwa sababu ya kipato walichokuwa nacho?